Pia nimewahi kusikia sana hilo, wengi wanaulizia lugha, yani kuna uhusiano gani lugha pamoja na hivyo, yani hata wewe ukuwa unasikika, mbona unaongea Kiislamu sana, unatumiaje lugha ya Kiislamu madhabahuni unaongea, pengine nadhani anaweza akawa
Wa lugha? Hapana, mimi siongeagi Kiislamu. Na nakumbuka kule Kigoma mashehe waliandamana wakaenda kunishtaki polisi kwamba nina kufuru dini yao, lakini pia pale Lunzewe walinishtaki mpaka polisi wakavamia ile mkutano, lakini walivyosikia wakanihoji baada ya mkutano wakagundua ni uongo. Mimi siongei lugha ya Kiislamu, ila nilikuwa naongea nukuu za kuzimu. Ehe.
Kwa kutumia lugha ya Kiarabu.
Na lugha za kuzimu ziko tatu ambazo nilikuwa tunazitumia hasa na mimi nikiwepo. Ni lugha ya kwanza ni Kiarabu, kwa sababu hata majini ili uyafuge, sheria ya majini, kuna majini ya aina nyingi, kabila 200, lakini 99 wote wanaswali msikitini, kabila 99, lakini wale 102 huwa hawaswali. Kuna mashatwani na kuna wengine vibwengo vile. Ehe. Sa katika hayo ukianza kuyatamka hayo majini yale sheria, ukimfuga jini lazima uongee naye Kiarabu,
Zungumze lugha moja.
uongee ili muelewane. Kwa tulikuwa tunatumia Kiarabu, lakini pia kuna Kiingereza ambacho sisi hatukuongea Kiingereza kutokana na tulikokuwa tunatokea. Ofisi zetu zilikuwa za Kilatini, ambayo ni kama tukiongea ni kama tunanena kwa lugha indilabakashekale lobobosa karabo robo sanda bila, unaona. Lakini kuna lugha ya tatu ambayo ni lugha ya Kihenga ya kuongea na misukule ulima gavye roko zeke ataka roko jongo nyegera ataka hizo ndio lugha hizo. Kwa hiyo sasa ukianza kunilinganisha kwamba na
Unatumia lugha pengine ni kama unakashifu sehemu hivi.
hapana, sikashifu Waislamu. Na ndio maana hata kwenye zile lugha nazoongea, ukija mtu mwenye Korani, kuna mengine yataendana na Korani, ila kuna mengine hayapo. Yule aliyesoma vizuri madrasa akinisikiliza vizuri, kuna mengine yako light, ila kuna mengine nimeongea deeply different na yeye, kwa kuwa sikufundishwa mimi msikitini, ila nimefundishwa wapi? Kuzimu huko. Kwa hiyo usinichukie wala usinitafutie uchochezi wa kidini. Ehe, nina maana hiyo.
Sawa, hiyo imekaa sawa. Sasa na kwa maswali ambayo nayapitia hapa, nataka tumalizie kwa hii moja hapa ambayo
Ni simu hapa zinaendelea kuita. We.
ambayo inaweza kuwa imejibu maswali mengi sana hapa. Mtu ameokoka sasa, kwa mfano hivi
Naona Eric alishaanza kubeba mapanga, anajua tu unataja dini za watu hapa. Ondoa hofu mtumishi, tuko salama, kuna amani.
kuna amani, Hakuna shida. Direct sasa ukianza kututisha tutafanyaje? Sisi tuko live huko.
Director anaogopa.
Sasa unafanyaje? Mtu ameokoka tayari, umesema kuna mwingine anaweza akawa ameingia kwenye maagano kupitia hisia, wengine maagano bila kujua, wengine maagano ni kwa mababu sana huko nyuma, wengine vitu kama hivyo. Sasa huyu ameokoka tayari, na tunaamini na tunajua kabisa kwamba ukiokoka ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio.
Sasa je, ataendelea kufuatiliwa na hizi maagano na laana wakati tayari ameokoka?
Nimekuwa na upinzani mkubwa sana juu ya hizo hoja, na hasa maswali mengi yamekuwa na mkanganyo mkubwa kutoka kwenye imani yetu hasa ya TAG. Na ninakumbuka kuna mwaka fulani ilitokea challenge, rais wa vyuo vya Biblia sijui vya wapi akaja akaikataa hiyo, akasema hakuna ushahidi wowote juu ya mtu aliyekwisha kumpa Yesu maisha Kufuatiliwa na hizo roho.
Yeah.
Kwa hiyo watu wasiamini, ila ni uongo. Sasa.